Linabaki.
Unaonaje mwitikio wa Tanzania sasa tangu mlipoanza kuhamasisha, na sisi tumekuwa tukizunguka nanyi kuhakikisha kwamba Watanzania wanahamasika na kuja uwanjani? Mwitikio uko vipi mpaka hivi sasa?
Mwitikio unaenda vizuri. Ninamshukuru Mungu, wa Tanzania wameonekana, wanaendelea kuitika na wanaendelea kukubaliana na swala la CHAN. Mimi niwaambie tu wa Tanzania, tarehe 2 sio mbali. Ningeiomba serikali, ningeomba mashirika ya umma pamoja na taasisi mbalimbali, hasa serikali itoe tu ombi moja kwamba siku ya tarehe 2 uende kazini na jezi ya Taifa Stars.
Kazini?
Na jezi ya Taifa Stars.
Taifa Stars.
Yaani Tanzania nzima, kila Mtanzania avae jezi ya timu ya Taifa Stars. Yeah.
Kuna mabadiliko yoyote ambayo umeona utofauti wa mwitikio wa Tanzania kati ya CHAN hii na iliyopita na michezo mingine ambayo timu ya taifa imecheza, imeshuka uwanjani?
Kwanza timu ya taifa sasa hivi ni bora kuliko timu za taifa zote zilizopita. Timu ya sasa hivi ni bora kuliko timu zote zilizopita. Pia Watanzania wameonyesha mwamko mkubwa sana kwenye mashindano haya ya CHAN.
Kuna Tanzania imeshinda michezo miwili za hivi karibuni dhidi ya Senegal pamoja na Uganda. Inaweza ikawa ni message senti tosha ya kuamini ya kwamba ndio mwanzo bora kuelekea katika mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Burkina Faso.
Na labda nikwambie, katika kushinda kwa mechi hii inakuonyesha mwanga mzuri wa kwamba huko tunakokwenda ili linabaki.
Hili linabaki.
Ili linabaki.
Yapi Watanzania watarajie sasa?
Watanzania mimi naomba, sisi ni wachezaji wa 11. Sapoti yetu pale Mkapa, tukipiga kelele ya aina moja ya Tanzania, ninaamini wachezaji wetu wataperform, tutalibeba na litabaki kwa uwezo wa Mungu.
Tabaki hapa Tanzania.
Linabaki.
Hayo ni matumaini ya Watanzania.
Tena ni makubwa mno, bendera inapepea, bendera isiyokuwa na makando kando, bendera yenye rangi nzuri kuliko bendera zozote duniani. Yeah.
Zipi faida ambazo tutapata sisi kama Watanzania endapo mashindano yatakwenda kuanza Mwakitalima?
Mimi nadhani mashindano haya yameleta tunasema watu watanufaika na mashindano haya. Kwanza wajasiriamali, hasa wakina mama ntilie, dereva wa mabodaboda, hawa sekta ya usafirishaji, watu wa mabasi. Mbali na hapo, tuna vivutio vingi Tanzania. Nadhani hii wamekuja, watakuja kwa ajili ya Visit Tanzania. Tuna mbuga nyingi sana. Visit Tanzania. Watakuja tu, watu wataondoka, tutawapiga hapa, badala ya kurudi makwao watakwenda kutembelea Ngorongoro, watakwenda Manyara, watakwenda Mikumi National Park na mbuga zinginezo.
Mwaki, kwa kumalizia, moja miongoni kati ya wachezaji wa timu ya taifa, yupi ambaye ukimuona kwenye kikosi anakupa matumaini na kuhakikisha kwamba unajivunia na kusema kwamba kama naliona nyumbani hivi?
Feisalum Feitoto, Feisalum Feitoto, ndio role model wangu, ndio role model wangu.
Kwa nini umemtaja Feisal?
Ninajua kwa nini ninasema role model wangu. Nimemaliza. Feitoto Feisalum.
Kwa nini?
Pia niwaombe tu, na nikimwona Aishi Manula akikaa golini ni bora zaidi, kwa sababu ana uzoefu wa mashindano haya.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakufuatilia sasa hivi tukiwa kwenye hamasa maeneo ya Tegeta.
Zima TV tukutane Lupaso.
Shukrani sana.
Zima TV tukutane Lupaso.
Asante sana.
Haya.